Mimi nataka tujenge timu yenye nidhamu ya hali ya juu. Yaani tujenge timu ambayo kila mmoja huko aliko atakuwa anawaza jinsi gani ya kuikabili Tabora United. Timu yenye nguvu, timu yenye nidhamu ya hali ya juu. Na nidhamu hiyo tutaisimamia. Nilichokuwa nataka, kama leo tunaye mwenyekiti wa timu ambaye ni RPC, ndiye mkuu wa jeshi la polisi, ndiye mwenyekiti wa timu yetu. Nataka tumuongezee kamanda wa polisi, tumuongezee mwenyekiti wa timu, nilete mtu atakaye control nidhamu ya timu. Huyu atakuwa ni mshauri wa mgambo wa mkoa, Kanali Kabati. Yeye atahakikisha timu hii ina nidhamu ya hali ya juu na hakutakuwa na mchezo. Atakaye misbehave uongozi, mimi nataka mweke vigezo. Atakaye misbehave kwa namna yoyote ile anaondoka siku hiyo hiyo. Hauwezi kuwa na timu ya watu wana viburi hivi, hawana nidhamu, hawana heshima. Mnarusha ngumi uwanjani, unatoroka kwenye kambi unaenda kunywa pombe, toroka unaenda. Huwezi kufanya mazoezi alafu usiku ukakesha baa, usiku ukakesha na wanawake, umetoka mazoezini, alafu nataka asubuhi ukaskoe magoli. Tunaelewana vijana? Kwa ndio maana nataka tutengeneze kikosi cha timu imara ambayo hakuna ulegelege. Tukikaa tunawaza kesho tunaenda kushinda, tunaenda kushinda. Ndio maana nasema tunaye mwenyekiti wa timu ni kamanda wa polisi, lakini tumemwongeza Kanali Kabati atasimamia nidhamu ya timu. Kwa hiyo hili ni somo kwa wapinzani wenu ambao walikuwa wanawachezea chezea, yani hii hapa ndio mwanzo tumeanza. Nataka tuwe na kikosi ambacho kitakuwa ni tishio. Na utishio wa kikosi ni namna ambavyo mmejiandaa. Hakuna mchezo, hakuna mzaha. Kwa the same na nyie, lazima mjiheshimu, muwe na nidhamu ya hali ya juu, mjitume mkiwa uwanjani. Mizaha hii mingine hiyo ya nje ya uwanja tutaicontrol sisi. Acha kutegemea uchawi, acha kutegemea uganga, fanya mazoezi, kula vizuri, pumzika vizuri, nenda uwanjani. Achana na anasa za ajabu, hiyo ndio ajira yako. Unaelewana? Mheshimiwa Rais, mimi ni kushukuru. Nafikiri nimezungumza vya kutosha na mmenielewa. Nataka tuwe na timu. Unajua wananchi wa mkoa wa Tabora pia tuwashukuru sana. Wanatupa sapoti kubwa sana. Nyinyi wenyewe mmeona tukiwaambia wananchi mjaze uwanja wanaojaza sekunde tu. Hilo si jambo dogo. Lakini wanashangilia mwanzo mwisho, wanawashangilia nyie. Kwani mnakuwa mmewapa zawadi yoyote? Ni namna wanavyoipenda timu, ni namna wanavyopenda kikosi na vijana wao mnavyojituma pale uwanjani. Kwa lazima tuwape support, tuwape moyo, ili tukiwa tunawahitaji wanakuja on time, tukiwa tunahitaji kushangilia wanashangilia. Mliona mpaka vijana wetu uzalendo unawashinda, mpaka wanaokota mipira wanakaa nayo hataki kurudisha. Ule ni uzalendo. Pamoja ni makosa, lakini ndio uzalendo. Wale ni watoto wadogo, unaona wanachokifanya. Niwashukuruni sana. Niwashukuru wananchi wa mkoa wa Tabora. Wametuunga mkono pakubwa, wanaipenda timu. Na sisi kwa mapenzi yale walionayo lazima tuwaonyeshe kweli tunawajali. Na mimi nilikuwa nasema ras, tutafanya sherehe ya kimkoa, ipo siku tutachinja ng'ombe uwanjani pale hata 50 pale. Alafu tutawachukua mama ntilie wa hapa mjini wote, hata kama ni 100. Kila mmoja apike ubwabwa sufuria hata 2. Alafu wananchi wote hawa tuambie kazi yao wao ni kwenda na sahani na kijiko pale uwanjani. Hiyo ndio zawadi ambayo tunataka tuwape wananchi wetu. Siku tukiwaambia kwamba timu yetu inacheza, tunataka mjaze uwanja, wala hawana kipingamizi wala kigumizi. Lakini yote hayo tukiyafanya na hawajawahi kukata tamaa kuishangilia timu, kuipa nguvu. Lakini tuwashukuru sana wadau wetu wote, viongozi wetu wote wa mkoa huu, waheshimiwa wabunge, mawaziri tulionao hapa katika mkoa huu na wengine wengi, waheshimiwa madiwani, tunaye meya, mstahiki meya, ambaye ni mwenyekiti wa task force, naye amejitoa. Kila mnapoenda niliona ananiambia anaenda Musoma. Tulienda? Mlikuwa naye. Na maeneo mengine mengi mnamuona yupo mstari wa mbele. Lakini huyu ndio amewakilisha madiwani wote wa mkoa huu wa Tabora na viongozi wengine wote wa mkoa huu wa Tabora. Mlikuwa na kiongozi mkubwa, meya wa manispaa hii, yupo bega kwa bega, mstari kwa mstari, hatua kwa hatua, mpaka leo mmefika hapa. Angalau tunacheka, tunafurahi wote, ni kwa sababu ya umoja huo tuliouonyesha, lakini na viongozi wetu waliouonyesha juu yenu na matumaini makubwa juu yenu. Kwa mwanzo huu tunaoanza nao, tunapoanza ligi kuu msimu ujao, mimi naamini tutafanya makubwa sana. Na tunapoenda sasa ni kuijenga timu ambayo haitakuwa na kikwazo cha mshahara, cha malipo ya aina yoyote, posho za aina yoyote, usafiri na vitu vingine vingi. Tunataka tuwe na timu ambayo imejitosheleza nyanja zote. Hakutakuwa unasema kwamba sijalipwa mshahara, sijui tarehe zimepita, sijui posho yangu sijapata, usafiri wetu mbovu. Hayo mambo tunaenda kuyafuta kuanzia sasa. Tunaelewana ndugu zangu? Nyinyi mshindwe nyie. Sisi tunawekea mazingira ya ajira yenu kujiajiri ipasavyo. Mkishindwa mtakuwa mmeshindwa nyinyi.